Oa sisteri, unanikata mimi kibao. Oya, mimi mtu mbaya, ujue maisha ya kweli.
Au vipi utawala mwanangu kishikwambi ile chikeni, si ndio hivyo? Yaani kwamba ushone yeye nyumbani fensi za watu unavunja tu. Unaona poa tu. Si ndio hivyo? Sisteri wangu namsumbua kila siku mwanangu, nasema uso godo gani anavunja ukuta mwanangu. Wewe leo tawala kishikwambi yani poa tu. Wasogea pita hivi. Chapko. Wapita, pita. Wewe mshamba, wewe sogodo. Wewe unajifanya leo tawala. Ondoka. Wasikilize mshamba, nikuelekeze maisha kweli. Umshamba si unakusumbuaga kila siku mtaani hapa. Anakujaga na kuletea ngendembwe. Si ndio huyu au?
Unasema
Ngoja nisikia uzalana nakwambieje? Huyu mshamba si anasumbua hapa maskani. Anakujaga mtaani na kuzingua. Si ndio huyu?
nini? Sijakusikia.
Wewe sogodo nini? Sikia nikwambie mshamba nakwambieje? Huyu mshamba si anakusumbua. Si ndio huyu? Wewe mshamba tulia hapo hapo. Si ndio huyu mshamba?
Kaka, mbona unapenda ubabe? Wewe mbona mbabe mbabe unapiga mwenzio kufanyaje?
Hii wewe choko natoka, nenda ndani. Toka. Toka. Choko nini? Wewe mshamba, shuka chini, shuka chini. Chapua askari wangu, wewe choko nini? Sikia askari wangu, wewe unapenda dada za watu. Si unapenda dada za watu askari wangu. Unaona ile kitonga utawala au vipi? Oya, au unacheka jini la kizungu mshamba. Shuka chini, shuka. Wewe, pandisha miguu, pandisha miguu. Choko wewe mshamba, wewe mshamba tu mchumba mwa. Wewe mchumba tu. Choko ni wewe sogodo tu. Hii, wewe unapenda dada za watu, unaendelea kitonga. Nioni tukitoka wewe unakuja una enjoy. Au vipi? Hoa, hapo unacheka na jini la kizungu mshamba wewe. Wewe choko tu. Wa panda, panda. Panda juu wewe choko ni. Tulia hapo hapo. Choko wewe sogodo tu wewe. Midevu devu yako. Mshamba tunauza madafu juu kule. Unataka kumchukua dada yangu? Wewe, huo sisteri mwanangu maisha magumu. Hapo unakuja kuniletea michoresho. Wewe choko tu. Tulia hapo sasa unacheka na wewe. Panda juu. Panda. Panda. Choko wewe. Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia. Mshamba. Tulia, tulia. Panda, panda. Alafu kwanza una vichenchi wewe. Una vichenchi. Una vichenchi. Sikia ofisa yangu, tulia.
Hey, we sogodo. Kwa hiyo wewe mwanangu unataka kuishi na sister yangu mwanangu, unaona ile utawala au vipi mwanangu? Sikia bobu. Yaani wewe mwanangu wewe kishauale tu afu mchumba tu mwanangu, maisha kweli wewe usumbui wala nini? Hii afu mtu mwenyewe kumbe unasuka mwanangu. Wewe si Khadija Kopa mwanangu. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba Khadija Kopa nakopa wapi. Wewe tulia bobu. Sikia kwanza nikusache askari wangu.
Tulia. Wewe mshamba tu. Ah, tembea, potea. Mshamba, bado upo wewe. We choko ni wasikia kuelekeza maisha yako, ukirudi tena maskani kwangu unapotea wewe mshamba wewe. Oh, chap kwa basi askari wangu. Mbona unalemba lemba mjomba wangu, hilo dafu tu maskani hapa eh. Unaona namna gani?
Kamkubwa eh.
Mkubwa. Mbona wewe hujatoa kaka? Hapo brother kama anajipanunda sana rafiki yangu. Yaani anaona watu wote wanyonge. Ila kuna siku moja unyonge utatuisha, tutaumizana ujue hizi biashara ujue. Wewe mwache.
He, Maupa. Mambo.
Safi.
Karibu bana, huingisha hata nyanya.
Kwa hiyo ndio ulichoniitia sio?
Nilijua tu tamaindi. Yaani baba ushoge gubu wewe. Haya. Ngoja tuende kwenye point bana. Nina ujumbe wako.
Ujumbe?
Ndio.
Kutoka kwa nani?
Utapata ujumbe kutoka kwa nani zaidi ya huyo mwanamke wako?
Wow. Kama ni ujumbe kutoka kwa mpenzi wangu, nipatie tafadhali.
Wapi? Haya, vipi tena mwenzetu? Mbona umenywea ghafla? We Maupa wewe. Ila Maupa, mimi najua kilichoandikwa kwenye hiyo barua. Najua vizuri. Huyu mwanamke hakupendi. Yaani hakutaki kabisa hata kukusikia. Lakini tu wewe mwenyewe tu ni king'ang'anizi. Mimi nakwambia ni kila siku. Sasa utachagua mwenyewe. Uendelee kuwa na huyo mwanamke wako, akuumize kila siku hivyo anakutumia mibarua hakutaki. Shauri yako. Mimi nakwambia mimi nakupenda muda mrefu tu.
Sikiliza nikwambie. Witi hawezi kuandika ujinga kama huu. Kwa sababu yeye ana akili ndefu kuliko akili yako wewe. Natalia, kuna mchezo umeufanya. Sasa basi, siwezi kunasa kwenye mchezo wa kijinga kama huu. Sikiliza Natalia, nampenda sana Witi na siwezi kumwacha kamwe. Nampenda sana Witi, nampenda Witi. Siwezi kukupenda wewe. Jamani, nampenda Witi. Jamani majirani, nampenda sana Witi. Na wewe jua kabisa Witi nampenda. Nampenda Kufuru Rahman, mshanzi mkubwa.
Bana kwenda bana. Utajua mwenyewe bana. Ndio nishaandika sasa. Na bado.
Ah? Au vipi mwanangu? Una enjoy mwenyewe mwanangu. Oa. Hizi kodi zishafika kwa mwenyewe yani. Oa, huu mdogo wa mtu huyu mjomba wangu. Oa, kakake yenyewe namba. Yaani hizi kodi zishafika kwa mwenyewe, mimi nazifikisha pap. Oa, mjomba, mimi ndio naitwa Kukurupuka Media, nipe habari niwafikishie, nipe maneno ambie. Oa, hizi kodi zishafika mjomba. Mimi nazifikisha.
Dogo, samani, njoo tuongee kidogo basi.
Yaani wewe utaongea na mimi nini bro? Ili nikuelewe, yaani una kitu gani cha kunielewesha ili mimi nikakaa chini nikakuelewa?
Oa bro, hizi kodi zishafika kwa mwenyewe. Yaani mimi sina haka. Haka sina. Nafikisha.
Kwani alikuwa anasemaje?
Anasema hivi, anakwenda kumwambia kaka yako katuona hapa barabarani mimi na wewe.
Unasema?
Umeona huyu kijana huyu ambaye tumekutana naye hapa sasa hivi hapa. Kasema hivi, kwa sababu ametuona mimi na wewe. Sasa moja kwa moja anakwenda kumwambia kaka yako nyumbani.
Sijakuelewa unasemaje?
Witi, nisikilize nikwambie. Tunamjua huyu kijana aliyepita hapa huyu na kaka yako wanafahamiana hivi. Kwa hiyo amesema hivi, habari aliyoiona hapa anakwenda kuisambaza nyumbani kwa kaka yako wewe.
Mbona sikuelewi?
Hivi wewe kwa nini unashindwa kunielewa? Nakwambia hivi, huyu kijana huyu anafahamiana na kaka yako, wako hivi. Ametuona kwa macho mawili hapa mimi na wewe. Na sasa hivi anakumpa kumpa taarifa kaka yako nyumbani. Sasa usipoelewa wapi Witi?
Yaani hata sikuelewi, unanichanganya. Hebu nieleze nikuelewe.
Alafu wewe unakuwa wewe mbona kama huna akili?
Kwani wewe unapigaje?
Oa mtu mzima. Oa mkubwa. Oa bro. Oa mkubwa. Unaekanda wapi jamani hizi habari nilizokuwa nazo mimi hadi zinitapike, eh? Mimi nimekuja na habari moto moto kuwa mdogo wake nimemkuta na kibopa kijamaa, eh? Mimi nimekuja kumpa hizi habari kama mkubwa mdogo wake sija akaribikiwa. Si ukaenda wapi jamani? Hii? Kwa hiyo mkubwa mimi na babwaja huku unisikia au dharau kama mkubwa? Oa kama mkubwa mimi na tuishi hivyo unajua kama mkubwa. Oa sema nini? Hapo wenyewe na kodi zako. Ngoja nije kukusomea. Oa tembeza waza kitu babu.
Poa mdogo wako, acha tamaa ya bange mjomba wangu, bange inanunuliwa, domo inanunuliwa ujue, stimu inanunuliwa askari wangu. Umekuja hapo naitaita mwanangu narusha na nitoa kwenye reli askari wangu. Oa, hizi stimu tunanunua auni.
Sema nini? Hicho sio kilichonileta hapa. Kamkubwa bwana na habari nzito sana. Na nikasema hii habari hapana, lazima nimfikishie kamkubwa. Bwana, yule mdogo wako nimemkuta na muuza madafu pale njiani. Wameshikana hivi. Wale mimi nahisi wanaenda gesti.
Wewe mshamba wewe. Sigi masiala ujue kwa mdogo janja, rudia tena. Unasemaje mshamba? Wewe sogodo. Nipe kodi.
Lakini mimi sinakwambia tu kaka mkubwa jamani.
Wanaenda wapi? Wanaenda wapi?
Ile njia ya kwa mama Habiba ile ambayo inanyosha mpaka kule lami. Wewe nyosha ile njia utakuja njiani. Yaani mtu namwambia mtu vitu vya neema, vitu ambavyo vinawapa watu stress. Anakuja na dharau.
Yaani uwe mtoto wewe. Wallahi tena mimi utakuja kuniua.
Unasemaje? Sijakusikia.
Nasema hivi, kwa huu uzuri wako na namna mimi ninavyokupenda katika maisha yangu, wallahi utakuja kuniua.
Sijakusikia, unasemaje?
Sijakuelewa unasemaje? Yaani nasema hivi, kwa vile ambavyo mimi ninavyokupenda wewe na kaka yako alivyokuwa mkorofi kutwa kukicha magumi, wallahi tena utakuja kuniua.
Ah, amna, hawezi kuwa. Hawezi.
Hawezi.
Ah, we kucha ni bafeto. Oya oya oya. Ula ola msamba tufilimbi ulembe. Oya chupi kilemba we mshamba tu askari wangu.
Unaona ile utawala mwenyewe umejiachia kitonga mwanangu, eh? Watoto wazuri mwanangu tunagharamikia si masisteri wetu mwanangu. Hatutaki masisteri wetu wawe na tamaa na washamba kama nyie ujue. Muone naingia rodi na sangalai ninavyojua mimi, muone unaleta wa eh. Wewe sogodo tu askari wangu, nishakuelekeza mara kibao mwanangu. Sister kaa naye mbali mwanangu. Mimi na force ninavyojua mimi muuni, napita road ninavyosangalai mimi mwenyewe najua mwanangu. Eh? Ili mradi sister yangu mimi apendeze. Sister yangu mimi leo au utawala mwanangu. Lakini wewe unaona ile kitonga askari wangu, eh? Utawala wako mwenyewe unavimba nini? Oa, amna sogodo wote anasumbua kitaa kizima, wenyewe mnanijua ujue. Mr. Kishoka, oa mtu mbaya hapa.
Kaka, samahani sana. Najua wewe una nguvu, unaweza kunifanya kitu chochote mimi. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Mimi silazimishi kuwa karibu na mdogo wako, ila ni hisia ya mapenzi ndio inanifanya niwe karibu na Witi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Najua wewe unajua kwamba maisha yangu ni magumu, nauza madafu, naishi nyumba mbaya kama hii. Lakini nampenda sana mdogo wako. Natamani niwe naye karibu na natamani hata awe mke wangu. Tafadhali sana kaka, naomba usinihukumu. Naomba angalia hisia zangu. Angalia namna ninavyompenda mdogo wako. Eh? Naomba nisamehe, nipe nafasi.
Ah, we sio kweli we sogodo tu askari wangu huwezi kumua sister yangu babu. Oa hii sio shamba la bibi ujue. Oa mimi na force ninavyojua mimi sister yangu mimi apendeze ili mradi aje kupata mwanaume ambaye leo utawala ana kigari. Eh? Mwanaume ambaye ana viela mwanangu. We sogodo muuza madafu nataka kumchukua sisteri. Oa. Yaani umesikia sisteri kodi za mwisho kwamba ile namna gani asingekuwa sisteri mimi mwenyewe ningeishi naye yani kiuni. Eh, kiuni yani ningepita naye. Sema unavyoona ndalongi ujue. Oa, kaa mbali na sister yangu mwanangu, dakika za mwisho nitakuja kupoteza hiyo shingo yako askari wangu. We choko tu. We mshamba nini we? Cheki sasa sisteri analia mwanangu, maisha ya kweli umeona sasa mwanangu. Ndo nini sasa?
Kwa nini kaka unapenda kunifuatafuata? Eh? Kwa nini unapenda kunikosesha amani mimi? Au unataka mimi niishi maisha gani kaka yangu? Mm? Hutaki kabisa kuona mimi na furaha, si ndio? Kila ninapoenda wewe upo. Kila ninapofika na wewe upo. Kwa nini lakini? Nikwambie tu kitu kakaangu. Mimi huyu nampenda na siwezi kumwacha. Siwezi kumwacha hata mara moja.
Oa sisteri, huyu mshamba babu atakupa nini mwanangu? Eh? Unataka kabla zako unavyosangalaini msangalaie mshamba kama huyu. Oa, msuka rasta mimi ndo nimpambanie. Oa sisteri umependeza ujue, mimi napagawa rodi mwanangu na kusokoso na majembe na kusokoso na mapanga ujue. Nauza kifo mwanangu. Oa, nauza roho rodi mimi. Ondoke sisteri.
Kwani wewe unapigaje wewe?
Yaani wewe tulia humo sasa. Wewe si mbishi mdogo wangu, mimi nakuelekeza maisha ya kweli kaka yako. Eh? Namna gani mdogo wangu tulia bwana. Yule sogodo atakupa nini askari wangu ninavyokuelekeza maisha ya kweli? Oya, siku 27 ndo natoka ndani humo. Eh, mimi nakufunda mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe ndo kungu hivyo hivyo, yani kungu dume. Utawala familia hapa nipo. Eh, kitengo. Mr. Kishoka, utaongea nini sasa? Siku 27 ndo natoka humo ndani. Alafu nakutafutia bwana bisho yani. Eh, uolewe na mtu ambaye utawala bwana. Sio nakuja kuolewa na mtu muuza madafu askari wangu nataka kutuletea madafu nyumbani hapa. Oya, mimi ndo nakwambia humo ndani utoki mdogo wangu. Wewe si usikii vizuri. Kaa hivyo hivyo. Wewe si mbishi. Eh, ushakutana na mbishi mwenzako sasa. Eh, we pachangu bwana, mimi siwezi kukubali uolewe na mshamba kama yule. Nitakutafutia bwana ambaye ndio utawala mdogo wangu mwenyewe utanirespect yani. Utaona kweli kamkubwa amefanya mambo, kamkubwa amefanya vitu. Eh? Sio nakuja kuona mshamba sogodo yule askari wangu atakupa nini? Eh? Baridi tulia humo sasa. Yaani ukitaka kula wewe niambie tu kamkubwa mimi nataka kula kitu fulani. Mimi nitaenda kuvosi hata lodi. Washamba kibao hapo. Shindo kukaba mdogo wangu ule vizuri. Tulia ndani humo.
Kwani wewe
Habari yako Natalia?
Salama, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samani, najua hizi siku mbili tulibishana kauli kidogo, lakini naomba unisamehe sana. Kuna kitu nimekuja nahitaji unisaidie.
Msaada gani?
Najua fika kwamba unajua nampenda sana Witi, ila jana wakati niko naye nyumbani kaka yake alitukuta pale, na baada ya kutukuta alimchukua mdogo wake akaondoka naye. Sasa kiukweli kabisa nimekuwa sina amani, na hata usiku nimeshindwa kulala. Nimefikiria sana, nikaona wewe ni rafiki yake wa karibu sana, na hata ile familia wewe unaweza kuzungumza nayo. Sasa basi, tafadhali sana, naomba unisaidie niweze kumpata Witi.
Kweli binadamu usahau. Wewe si ndio ulikuwa unakuja hapa unanichamba mimi? Eh? Unaniona mimi tope, unaniona mimi sifai. Wewe unampenda Witi, nampenda Witi. Nakwambia yule mwanamke hakupendi, hakutaki. Haya leo yako wapi? Unakuja na mikono nyuma. Sijui nisaidie, ongea na kakake, ongea naye. Babu wewe. Sisi kusaidia hivi hivi. Kusaidia sio shida, kwenda kuongea naye tu hata sio shida. Haya. Nimekusaidia mimi, unanipa nini au unanifanyia nini? Kwani Maupa, hebu nikuulize swali. Kwani mimi nina kasoro gani? Mbona mimi nakupenda? Mbona mimi navaa kama wanawake wengine napendeza? Hapa gengeni kwangu vichinchinchi napata. Wala hata unaweza ukasema sio nakusumbua, nitakusumbua hela, mtoto wa twaka najiweza. Haya, kitu gani kinachokufanya wewe uniwekee roho ya hivi?
Natalia, ni kweli ni mwanamke wa daraja la juu pia. Ni mzuri, unavaa na hata pesa ndogo ndogo unazo. Lakini tafadhali sana, unajua moyo mahali ulipolalia ndipo ulipolalia kabisa. Mimi kiukweli Witi nampenda sana. Sasa basi, mimi naomba angalau katika hivi vitu viwili, aidha ufanye kimoja hapo au ufanye vyote kwa pamoja. Kitu cha kwanza, naomba unisaidie ukazungumze na Witi na umwambie kwamba mimi nampenda sana. Sina raha, silali, sili vizuri, yote kwa sababu nampenda sana mpenzi wangu. Na kitu kingine, jaribu ukamwambie kaka yake, muulize anahitaji nini kutoka kwangu. Kama akitaka hata figo mimi nitampatia. Lengo tu nimpate Witi.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini narudia tena, usitegemee kama nitakusaidia bure bure baba.
Sawa, mimi nitakupa chochote, hata pesa nitakupa.
Mimi pesa ya nini? Mimi sitaki pesa. Nadhani unajua kitu gani ambacho unachokihitaji kutoka kwako. Sasa chagua wewe mwenyewe utaamua. Je, uko tayari nikusaidie? Maana mimi kuongea na Witi hata sio shida. Kuongea na kakake sio shida. Utaamua wewe. Siwezi kutoka hapa mimi eti nikahangaike kumtafuta Witi aliko, kumtafuta kakake na yule kakake alivyo mnoko yule. Dakika mbili mbele tuanze kugombana kwa sana kusaidia bure. Niache ofisi yangu, chagua mwenyewe. Ukiwa tayari utaniambia au utoe maamuzi sasa hivi hapa.
Okay, sawa. Mimi niko tayari kwa chochote kutoka kwako.
Sawa, kama nivyo sawa. Mimi nitaenda. Nisubiri hapo, mimi niende nikamwangalia afu nije nikupe majibu ya huyo mwanamke wako.
Sawa, nashukuru.
Haya, sawa.
Mambo.
Baridi poa, vipi?
Poa, mimi kuja kwako nimekuta haupo. Nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani sasa kwa mtu mzima hapa?
Nilikuwa namuulizia Witi.
Hii, sikia nikuelekeze. Oa, mdogo janja kuanzia leo yani atoki ndani. Yani mpaka mweupe. Yani shoti kwamba ni mtoto namfunda mimi mwenyewe. So nasemaga oh si makungu ndo anafunda wali. Mimi namfunda mdogo wangu mimi mwenyewe yani kiuni. Anatulia ndani hapo siku 27. Mdogo wangu namtengenezea mazingira ile utawala je kupata mwanaume ile bosi. Sio je kupata mwanaume sogodo kama ule mshamba na mgandaganda. Oya. Yaani familia yangu haiwezi kuchukuliwa na sogodo. Utawala wangu hauwezi kuchukuliwa na mnyasa. Kwa hiyo mdogo janja nimemfungia ndani atoki. Mimi najua ndo shoga yake ndo utawala wake. Ila yeye shoga yake wewe tulia tu hapo. Mimi namtengenezea mdogo wangu mazingira bwana aje kuolewa. Nataka nimuozeshe mimi mwenyewe yani.
Sasa wewe mtoto wa kiume toka lini akafundwa mtoto wa kike akafundwa na mtoto wa kiume? Wewe unamfundaje? Unamfungia ndani roho mbaya tu. Funda
Oa we utakula bapa sasa hivi. Ah, potea. Potea mshamba eh. Oya. Choko nini?
Natumaini utakuwa umekuja na majibu mazuri.
Baba, kwanza nikupe pole na pole upokee. Nimefika mpaka pale kwa kaka yake. Picha linaanza, wewe mwanamke wako sijakutana naye hata kwenye macho sijamtia. Jibu lilopo, Witi umemkosa. Yaani ndio likubalia kabisa umemkosa yule Witi. Yule mwanamke anaolewa.
Hujamwambia kwamba mimi nateseka sana juu yake? Na hujamwambia kaka kwamba nataka nini mimi nimpatie? Natalia, mimi niko tayari kumpa chochote kaka yake, mradi niwe na Witi.
Sasa nimeongea naye kaka yake. Yaani ninavyokuambia nimekuta vikao. Yule mtoto ndio kawekwa ndani anapikwa. Upo. Yaani pale kuna mwanamke, kuna demu wala kidemu, yule anaolewa. Kwa ondoa kabisa wazo la wewe si utampata Witi leo wala kesho. Witi anaolewa. Alafu Maupa, vitu vingine hivi tuachane navyo. Nishakwambia Maupa. Mimi hapa mbona mimi niko tu vizuri. Si tukae mimi sina kupenda. Hapa
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Oa sisteri. Hapa mimi nimekuita kuna mchongo mmoja bwana. Kuna bisho mmoja, unajua akaja mtaani hapa siku moja akanikuta ile nimetulia zangu na kula vitu vyangu. Kaanza kunitolea ile namna gani bwana wewe sisteri wako bwana sisi tumemuelewa. Si unajua zile. Sisi tumemuelewa sisteri wako nataka tumchukue ni tumuoe. Umeona? Muone nikachekecha nikicheki mchizi mwenyewe da. Kama namna gani fulani hivi si unajua mchizi mwenyewe na vila hela. Kasema da sio kweli siwezi kuacha hela wakati si wenyewe maisha yetu mdogo wangu mwenyewe unaona hapo. Huu ulisi wetu mali zetu hizi utawala wetu. Lazima tujenge kijumba hapa. Maisha ya kweli. Lazima kiwanja kikubwa tuongeze hata kinini hapo ki ground fulani. Si unajua zile sisteri. Kwa hiyo kasemaje? Sio kweli. Sister yangu mimi mwenyewe nampambania mimi mwenyewe yani. Naingia road na sangarai muuni napambana ninavyojua mimi sisteri kisura hicho. Kishepu hicho kinatoka sisteri. Unajua maisha ya kweli. Nikasema da, sisteri yangu lazima achukuliwe na ubisho. Yaani wewe lazima uolewe. Oya. Oya, tozi kuacha hela sisteri. Chekelea basi.
Sijakuelewa unasemaje?
Nakwambieje? Yaani wewe unatakiwa uolewe. Kuna msela, eti msela. Ah, yule bichi boy. Kuna bichi boy mmoja hivi, si unajua? Yaani kaleta vichenchi vyake, ah, ataka kuwe wewe sister wangu mimi. Yaani wewe utawala yani. Shendele. Yaani ile ile hizo. Wewe unatakiwa uolewe yani maisha ya kweli kwenye maisha ya kitajiri.
Yaani sijakusikia hata kidogo. Hebu ongeza sauti, mbona unapunguza sauti kiasi hicho?
Babake. Yaani sisteri wangu wewe mwanangu, au masikio yako sijui umeacha chooni. Nakwambieje? Kuna mshamba kaja anataka kukua wewe. Eti mshamba yule shemeji yangu. Wewe kuna bisho mmoja kaja na hela anataka kukuchukua wewe sisteri. Yaani akuoe. Si unajua zile? Eh? Yaani wewe uolewe sister yangu mimi, wewe uolewe na mtu mwenye hela. Hapo sasa sema tena nakupa bao hilo.
Ah, nimekuelewa. Kama umemkubalia yule mpenzi wangu, sawa kaka, mimi nitaolewa.
Wewe sio Sogodo unamfikiria wewe. Sio huyo mshamba unayemtaka wewe. Oya, unaolewa na bisho mwenye hela. We choko nini? Muuza madafu wako wewe utakula madafu. We mshamba kweli rafiki yangu. Unaolewa na mtu mwenye hela.
Yaani kaka, hivyo mbona unapenda kujipendelea nafsi yako? Eh? Kwa nini unapenda kunilazimisha mimi nifanye kitu ambacho sikitaki? Eh? Mimi kaka sitaki kuolewa na huyo mtu. Unajua fika kabisa kuna mtu mimi nampenda. Kwani unanifanyia hivyo?
Hi? Oa eh. Oa. Oa, utaacha ndala utaenda mbio. Utapotea. Oa, sikiliza nikuelekeze maisha ya kweli. Wewe lazima uolewe ujue. Yaani mimi siwezi kuacha hela kiulaini yani. Wewe mwenyewe unaona maisha yenyewe ninavyoishi. Kakako mimi naiba lodi na force lodi, unapenda kumbe. Mwenyewe una enjoy. Oya, wewe lazima uolewe. Wewe sikuolewa na sogodo kama ule mshamba nini wewe? Mimi ndo nishasema sasa kakako unatakaje sasa? Unaolewa mshamba wewe. Wakichana Kiingereza mimi nachana dikirangi golof nyina di ama auta di imenyili kingi watu wengi wali kingi ikala wene ukala ho wazee wa kale. Hichi ndo kitu. So vitu vya bondeni kule navuta ile namna gani hapo muone hata si enjoy.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
We Sogodo.
Nakumbuka.
Apita hapo. Ingia ndani. Wewe unaingia uingii? Wewe askari wangu pita. Mshamba eh. Chapkwa. Tembea kijeshi officer. Tembea. Pita. Wewe. Umekaa umeambiwa ukae. Ah, simama. Kaa. Simama. Kaa. Simama. Okay, tell me my friend.
Mimi sijaja kwa shari wala kwa ubaya. Nimekuja kama mwanaume, tuzungumze kama wanaume.
Hii unataka kuongea nini na mimi malume mtu mbaya, Mr. Kishoka, baba lao? Eh? Familia. Baridi kaa tuongee kiume.
Nafikiri mimi mazungumzo yangu hayako mbali, ni yale yale kuhusu mdogo wako. Mimi nataka ufahamu kitu kimoja. Mimi Witi nampenda sana. Na sio tu kumpenda. Yaani nahitaji awe mke wangu, awe sehemu ya maisha yangu.
Oa askari wangu, nishakwambia michongo ya kumzungumzia sisteri we poteza babu. Kama umekuja hapa unaleta michongo ya hela, michongo ya madili nini utawala. Michongo ya sisteri wewe temana nayo mjomba wangu, wewe huyawezi. Utaumia, utaacha ndala.
Kwa maana hiyo nimekuja tumalize tofauti kati ya mimi na wewe. Na tofauti zetu tutazimaliza. Mimi niko tayari kutoa chochote. Hata kama kuna kiasi cha pesa mimi nitakupatia.
Ili mradi nimpate mdogo wako.
Askari wangu nimekuambia ubadilishe mada, umeshindwa. Baridi kwa kama ni michongo ya hela utawala. Hizo mimi napenda tu kama nyie. Sio mnakuja hapa ile tarabu tarabu kibao. Baridi. Kwa sababu umeongea michongo ya hela mjomba wangu. Mimi principle zangu zipo hivi sasa. Sikiliza kwa umakini askari hapo, sije ukapotea, sije ukakimbia.
Nakusikiliza.
Wewe si umepotea kwa mdogo Janja, ni si umedata.
Ndio.
Yaani umezama mazima muuni. Hujabakisha kitu yani. Baridi. Sema nini? Tunaongea kizungu. Hatuongei Kizaramo mjomba, wala Kindengereko. Oa, kiumes. Hapo wenyewe barua ndaa milioni 1 mjomba wangu. Yaani hiyo barua tu. Kwa sababu mdogo Janja si unaona maisha ya kweli. Mdogo Janja anaita mjomba. Mdogo Janja akipita kweli minyama ipo ujue. Hamna mifupa pale. Hiyo barua askari wangu. Mchongo wa pili sasa kwenye mchongo wa mahali. Oa, mahali milioni 2.5. Kama unahema utahema na bado hujasema.
Kwa hiyo barua pamoja na mahali ni milioni 3.5, si ndio?
Oa. Yaani sio milioni 3.5 hapo bado ya ukaka yani ya usera. Kuachia masela watoto wa Bogota, watoto wa Stefani mjani kipaji. Wanangu wauni miuniuni ile kwa sababu kwa utawala wao, kwa heshima yao wanavomstendia sisteri utawala kitaani utaacha hata 500. Yaani sio 500 jero, 500,000 yani.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa na nashukuru sana kwa kuniambia ukweli, kwa sababu hata mimi nimepata faraja katika moyo wangu. Lakini tafadhali sana, kuna kitu nahitaji nikuombe hapo kwenye hiyo hela.
Uniombe nini tena askari wangu?
Yaani unipunguzia walau kidogo tu.
Ah, hizo tamaa sasa. Hizo tamaa askari wangu. Acha tamaa baba. Oya. Yaani hapo hapo ulipoongea mimi milioni 4 haishuki yani hiyo. Inashukaje kwa mfano? Mdogo Janja umemuona punda yule? Umemuona mbuzi? Oa. Ila soka mbunda mjomba. Ule mtoto premier yani. Hapo nyewe tunapoongea kuna sisteri wetu mwanajeshi yupo nje huko. Akija hapa nasikia sisteri nimemuozesha kwa shilingi sijui shilingi 300,000 sijui milioni. Oa, atakuwa fezea ujue. Huu mchongo naumaliza mimi mwenyewe. Hamna mshamba wote anaingilia. Wewe fosi milioni 4 mchukue mdogo Janja, kama uwezi acha ndala potea.
Anyway, haina shida. Mimi nitaforce nikuletee hiyo hela.
Sasa sikia, kaa kwanza babu. Wewe unaongea ongea sema nini hapo mchoo wenyewe kibuku bwana, mimi nikachukue mtungi.
Sasa samani shemeji, unajua hapa buku sina hapa.
Hii sio shemeji gani hata buku huna? Ah, potea. Shemeji shemeji. Una tabuku askari wangu, funa mtaka sisteri. Nyonzo.
Furaha pekee nilionayo kwenye maisha yangu ni kuishi karibu na mwanamke ambaye nampenda sana, ninayemhitaji na ninayemthamini kwenye maisha yangu. Sasa vipi nikubali kumkosa? Wakati nikimkosa maisha yangu yatakuwa yameharibika vibaya sana. Na nataka tuwafahamu kitu kimoja, upendo nilionao hauna idadi ya mapenzi niliyoyapo kwa ajili ya mpenzi wangu ninayempenda. Hakika moyo wangu unauma sana, moyo wangu hautamani hata theluthi kukaa mbali na mwanamke nimpendaye. Licha ya maisha yangu ninayoishi kwa sasa, sina pesa, sina kazi ya maana na sina kipato cha kukidhi mahitaji, lakini bado nitang'ang'ana, nitapambana kwa ajili ya kumpata mwanamke nimpendaye. Na naona sahihi sasa kufanya maamuzi makubwa zaidi ya haya ambayo nilifanya awali.
Na nafikiria kitu kikubwa sana ili niwe karibu na mwanamke nimpendaye. Wow, nimeshapata wazo sasa. Njia pekee ya kumweka karibu mpenzi wangu ni kuuza rasilimali nilizokuwa nazo, kwa sababu rasilimali kubwa ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu ni moyo, na tayari moyo nimemkabidhi. Sasa vipi kuhusu hichi kibanda ambacho nimejaliwa kukipata? Kwa nini nisikikabidhi kwa mpenzi wangu? Sasa basi, nitamtafuta dalali anitafutie mteja ili nipate pesa kwa ajili ya kumpa mpenzi nimpendaye katika maisha yangu.
Oa vipi ankali, mbona unapita watu ile namna gani hata salamu hautoi yani?
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Hi, Bwana Yesu asifiwe. Afiwe nani sasa askari wangu? Ufiwe wewe mimi?
Jesus Christ. Mtumishi, vijana kama nyie ndio ambao Mungu anawataka leo na kesho muweze kumtumikia yeye na kulitangaza jina lake, kwa sababu haya maandiko yameandikiwa kwa ajili ya vijana, kwa sababu wao ndio wenye nguvu wa kufikisha neno la Mungu kimataifa, sehemu mbalimbali. Wazee hawawezi kwa sababu umri wao umeenda, lakini sisi vijana ndio tuna uwezo kumtumikia Mungu, kupeleka injili masokoni, stendi, sehemu mbalimbali ambazo zinafikika. Kwa hiyo nakushauri wewe ni kijana ambaye unaonekana ni smart na una nguvu, na Mungu anawataka kama watu kama nyie.
Oya ankali, mimi sijakusimamisha hapa unipe neno la Mungu ujue. Bwana amenena na sisi wauni tumenena vile vile yani. Haikati kona, hatuongei sana ujue. Mimi nimekusimamisha hapa mchongo wangu mmoja tu mwanangu, sijataka hata upige pige sana hizo tarabu zako mjomba. Oa, mchai buku mbili tu mjomba wangu, mimi nikachukua mtungi wangu wa buku, nichukue na ile puli langu hata la buku utawala yani. Mimi sitaki maneno mengi mjomba.
Nilijua. Sasa ngoja nikupe habari ya Mungu ambayo itakufungua hapo ulipo. Kwa Mungu kuna kila kitu, kwa sababu maandiko yanasema hivi: fedha na dhahabu ni mali zangu, na ninyi mmefanyika kuwa walisi wangu. Hivi unaelewa maana ya walisi wangu?
Ankali.
Maana yake maana yake sisi tunaweza kumiliki fedha na dhahabu pale tutakapomwamini Mungu. Kila kitu kitaenda sawa kwenye maisha yako. Kubali kumpokea Yesu kijana, bado una nguvu. Wewe ni kijana mwenzangu, tukishirikiana katika kulitangaza neno la Mungu utafika mbali kijana.
Ankali, ankali, sikiliza koru. Oya, unaongea sana kicha wangu. Sikia baba. Oa, haina hiyo sasa mjomba wangu. Naona ile nimekuomba kwa njia ya amani, unataka kupitisha pitisha kona mjomba wangu. Sikia babu, buku mbili unatoa utoi?
Nisikilize.
Tulia mjomba. Unaongea sana askari wangu, yaani unaibiwa.
Jina la Yesu. Oh, ribo ribo sikarabo sikarebo.
Haina charibo hiyo. Ndio ushaibiwa mjini hapa.
Pepo likashindwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai Nazareth.
Kumbe una minota askari wangu.
Au nimfuate nimwambie achukue nusu aniachie nusu. Leo yanashoka leo.
Kaka vipi? Kwani hauoni au?
Nikuulize wewe, maana wewe ndio ulionipa mia.
Mimi naye alivamia mwenzake nani?
Okay, samani. Subiri basi. Mbona kama una haraka sana?
Nikape nasubiri nini?
Tutambuane hata majina.
Ili ugundue nini?
Okay, samani tena kwa mara nyingine. Je, unaweza kunipatia namba yako ya simu?
Namba yangu nikupate mtu kama wewe.
Lakini kwa nini kakaangu anapenda kunifanyia mimi hivi? Au kwa sababu mimi ni mwanamke? Yaani inafika stage kakaangu hataki mimi niolewe na mtu ninayempenda. Anaenda kuniozesha kwa mwanaume ambaye mimi sipendi. Mimi haya maisha siyawezi. Siwezi mimi kukubali kukaa hapa. Ni bora tu nife. Najuta sana kukaa na kaka kama huyu. Ila utanisamehe sana mpenzi wangu niliyekupenda. Ni bora nife nikamfuate mama yangu na baba yangu huko walipo. Huenda nitaishi kwa amani na furaha. Naomba unisamehe sana, naomba unisamehe sana nilochukua, maamuzi nilochukua.
Kwa maamuzi.
Ah, vipi tena? Naona muda wote kichozi kinatoka kama mchuzi yani askari wangu. Eh? Namna gani tena vipi muda wote wewe unalia ni kama umefiwa ni askari wangu?
Hamna kitu kaka.
Ah, vipi tena mchinji askari wangu? Eh? Mchinji umefuata nini nyuma huko? Kwa unataka kunitoboa sasa blaza yako, eh? Umeona ile namna gani mimi nimekufungia ndani mdogo wangu utulie, yani ile namna gani upoe yani. Lakini wewe mwenyewe umeona ah, sio kweli, lazima nichukue mchinji umshamba nimtoboe. Oya, mimi huwezi kunitoboa hata kidogo. Masogodo kibao mtaani wamenishindwa, wanataka kunitoboa wewe sisteri. Huo mchinji umefuata nini?
Sijakuelewa unasemaje?
Mshamba, we mshamba, hebu sikiliza koru uzojue. Usiende rongo utakula mbao sasa hivi. Huo mchinji umefuata nini nyuma huko? Unataka kunitoboa blaza yako sio? Eh? Unataka kunitoboa sasa ushaona ile mimi blaza yako utawala nimekuweka ndani umeona mimi naenda longi umechukua mchinji umekaa nao nyuma unataka kunitoboa au vipi? Huo mchinji umefuata nini? Ange mchinji huo chap kwa.
Ah, nimeshiba. Nitakula baadaye.
Oa sisteri, sijakuuliza michongo ya kula ujue. Nimekuuliza huo mchinji umefuata nini nyuma huko?
Ah, nikimaliza nitaosha hivyo vyombo, usiwaze kakaangu.
Oa askari wangu, sijakwambia michongo ya vyombo babu, nge mchinji huo. Sina kuuliza nge mchinji umenikalia kimya unanitubulia mimacho au vipi? Oa mshamba, sikia sasa nikuelekeze maisha ya kweli. Oa huu mchinji sitaki tena kukuona nao. Huu mchinji premium ni special. Huu mchinji sio wakati ya nyanya wala ukakaa na shamba kama nyie ujue. Umchinji special kwangu tu muone hapa. 4 5. Mtu mzima hapa. Sasa ole wako nikukute na huu mchinji tena askari wangu, utakuja kula mibao hiyo. Utasomana si. Mshamba hujatoka kumbe. Sasa tumeelewana si. Oa sisteri. Hapo wenyewe nimekuja mtaani kwako sijapata utawala wala nini ujue. Eh? Nimejua nimekuja kwa sisteri wa kishua. Sista yangu ile umebarikiwa ujue maisha ya kweli. Nikasema da, hapa utawala nitapata taka kinywaji. Hata kijuisi basi, hata kama sio kijuisi mwenyewe unajua kakaako msela ujue. Hata kismati kinusu, eh? Unajua zile. Sema nini, twende kwenye pointi. Oa sisteri, mimi nimekuja hapa ujue kwanza nimeungaunga rodi. Nimedundika ujue rodi, nimefosifosi wanangu, nimedandia dandia mabajaji, mabodaboda mpaka nimetimba ujue mtani kwako.
Tusongee sana. Mimi nimekuja kukuletea kolu kwamba ile sisteri unajua kakua. Sisteri kashakuwa utawala yani. Yaani kwamba ile namna gani kafaa. Anatakiwa aolewe. Muona zile. Sema mwenyewe nikapiga hesabu zangu pale mtaani nikaona da, so kweli. Sisteri kakuwa nafaa. Muuni kaja pale anataka kumua sisteri, alafu mchongo wa nyumbani mwenyewe unaelewa kiwanja kikubwa pale. Lazima tushushe kiground sisteri. Kama kamkubwa wako nikaona so kweli, sisteri lazima aolewe. Lazima tuchukue hela. Umeona? Lakini nikaona tena da, so kweli. Kuna sisteri wetu mkubwa yupo. Utawala wetu, jembe letu. Nimefosi nimefika hapa nikuletee taarifa kwamba bwana tarehe 4 chereko. Yaani utawala sisteri kafaa anatakiwa aolewe na mali mimi nishachukua, ujue maisha ya kweli. Sijataka mapepe wala nini. Nimechukua mahali kama kaka yenu mkubwa ujue, sijataka kwenda longi longi. Mahali nimechukua nimechikichia kwanza. Tarehe 4 chereko. Oa sisteri, unanikata mimi kibao. Oya mimi mtu mbaya ujue maisha ya kweli.
Habari kaka.
Baridi vipi mzima?
Samahani, nilikuwa nakuulizia kuna sehemu moja kunaitwa kwa Pastor Obero.
Oh. Yaani wewe ulikuwa unaelekea kwa Pastor Obero, si ndio?
Ndio.
Okay. Pastor Obero umefika. Na
Nashukuru.
sema nini? Mchawi landi.
Ndio nini?
Yaani mchawi maungo, yani pesa.
Samahani kakaangu, nakuomba unielekeze kwa Pastor Obero kwa sababu umeniona hapa nilipotembea, sijatembea na pochi wala sijatembea na simu, kwa maana sina hela. Kwa hiyo kwenye hilo nakuomba tu unisaidie, kwa sababu siku zote wanasema milima ikutani, binadamu hukutani. Tunaweza kukutana sehemu nyingine na pia tukasaidiana zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie.
Yenyewe kama boti yani. Kuna ni boti na kufikisha mpaka unapotaka. Ushanielewa? Sasa mimi ukiniambia unataka msaada wangu nikufikishe kwa Pastor Obero, wenzako anatoa chochote kitu, kwa maana tumekaa chini ya mti tunajiajiri. Si hatuna kazi nyingine za kufanya zaidi ya hiyo kazi, tunaelekeza watu ili tupate pesa. Sema nini? Nyenyewe mkikaba dakika za mwisho mnaanza kupiga piga kelele, kumbe wenyewe kuunga hamtaki. Hapo wenyewe mnaambia kistaarabu tu muunge, mnaanza kupiga piga kelele. Brrr. Sema nini? So kesi, ngoja nisikunjie roho wala nini. Hatujui kesho yetu ipo vipi. Umeona hii njia? Hii njia unanyoosha. Kulia, kulia kuna njia inaingia mkono wa kushoto. Pale pale kulia. Kuna njia pale inakunja mkono wa kushoto, unanyoosha naye ile njia. Pale mbele unakuta kuna dimbwi la maji.
Ah, ile dimbwi la maji nimeliona. Kumbe dimbwi la maji. Alafu kule mbele kuna roundabout eh?
Punguza ujuaji. Punguza ujuaji. Kama wewe unakujua si ungeenda mwenyewe au? Subiri uelekezo uelewe.
Sawa kaka.
Hii njia hii unaingia kulia. Ukishafika kulia pale unaingia kushoto. Pale mbele kuna dimbwi la maji. Kwenye dimbwi la maji pale kuna njia tena inaingia kulia. Pale mbele kuna geti jeusi. Kwenye ile ile njia ukiingia tu kulia kuna geti jeusi. Ulizia yale maneno watakuelekeza kwa Pastor Obero ni wapi.
Na nakushukuru sana kakaangu, asante. Nimekuelewa, nakushukuru sana. Asante. Ah, siku njema.
Kwako pia.
Sasa nisikilize kwa makini. Tena utege hayo masikio yako. Kukuacha pale nyumbani isiwe sababu ya wewe kufanya maamuzi ya kukurupuka kama hayo ya kijingajinga sio kuwa na kichwa na miguu.
Wasisteri hapo nyewe ushaeleweka Lula.
Juma, kukuachia ile familia isiwe sababu ya wewe kuiendesha kiolelaolela unavyotaka, kuendesha kipuuzi na bange zako unazozivuta. Nisikilize kwa makini, nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho hutotarajia kama mimi ni dada yako, wala hutozani kama aliyokufanyia hivyo ni dada yako. Unanielewa?
Oh, hapo wenyewe Lula bwana, ushaeleweka bwana sisteri. Ah. Mimi nimechoka bwana. Ah.
Yaani naomba ukitoa mguu wako hapa, karudishe kila pesa uliyokula ya watu. Na sitaki kuanzia leo witness umuozeshe. Tumeelewana?
Wasema nini sasa sisteri hapo wenyewe maisha kweli mimi mali yenyewe nishakula sasa nishaitinda yote sasa mimi nafanyaje maisha kweli? Ungekuwa ungeweza. Ah.
Wewe nafikiri unanisahau. Juma, umenisahau, nijui vizuri. Nitakuja nikuumize, nitakuja nikufanye kitu ambacho utajutia miaka yako yote.
Lula basi ushaeleweka sisteri hapo. Unaongea sana tarabu kibao mjomba wangu. Ah. Mimi nimechoka bwana.
Simama. Aondoka.
Ah, sisteri hapo nyewe mcheki shoka bwana.
Wewe. Wewe. Wewe unaonekana hujajifunza bado. Si ndio?
Basi Lula bwana, songee sana.
Za saa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa nakuulizia kwa Pastor Obero. Na huko watu wamenielekeza kuwa naishi humu ndani. Sasa sijajua ni chumba namba ngapi ambako naishi.
Licha ya yote kwanza unaikumbuka?
Hapana, sijakufahamu bado. Naomba unielekeze labda tushae kuonana wapi.
Tulikutana kama kwenye kiajali fulani hivi. Na nilikuomba namba ya simu ila hukunipatia.
Sawa, nimekuelewa, lakini hiko ndo hakijanileta hapa. Kilichonileta hapa ni kumuuliza Pastor Obero. Naomba unielekeze anakaa chumba namba ngapi?
Haina shida, nitakuelekeza kwenye chumba chake. Ila kwa nini tusitimize lile lengo ambalo nilikuomba? Namba yako ya simu tu. Kisha mambo mengine atafuata.
Sawa. Leta nikuandikie. Okay, naomba nielekeze chumba namba ngapi?
Chumba namba 2 ndipo anapoishi.
Haya, poa, asante.
Ndio. Ah, wewe mfate. Wewe mfate mpaka pale. Mimi nimeshaongea naye, kila kitu kipo fresh. Subiri kidogo ndugu yangu. Naongea na simu ya muhimu. Ndio. Au ulienda? Basi sawa, wewe cha msingi malizana naye alafu mimi utanirudia jioni. Sawa sawa. Bwana. Ah, see.
Bwana samahani. Habari yako kwanza.
Salama salama.
Mimi nilikuwa na shida ya dalali. Maana nimezunguka sana. Karibu masaa mawili natafuta dalali. Kwa hiyo nikaona si ungwana nikuulize wewe kwa sababu huenda labda unawafahamu.
Kuna madalali wapo wengi. Kuna madalali hao ambao kazi yao ni kuuza viwanja, kuna wengine wanauza tu nyumba, kuna wengine tu wanauza vitu vya ndani, vitanda, sijui magodoro, manini manini. Wewe unataka dalali wa nini? Ama dalali wa unataka room?
In short ni kwamba mimi pale nyumbani na kibanda changu nahitaji kukiuza maana nina shida na pesa. Kwa hiyo biashara hii siwezi kuifanya mwenyewe pasina kuwa dalali. Sasa kama nitawapata basi niwakabidhi ile kazi ili mimi niweze kupata pesa.
Kama ni wa nyumba, kuna madalali kama wawili watatu I think nawapata. Kuna mmoja anaishi mitaa hapa kati, anaitwa Azizi. Anaishi hapa, ni yupo vizuri vizuri tu naye maarufu maarufu. Na kuna mwingine ni mwanadada ambaye anaishi mitaa ya huko. Huyu anaitwa Pendo.
Sasa nashukuru sana. Ila kuna kitu kingine cha mwisho unahitaji unisaidie tena. Unaonaje ukanipeleka kwa madalali ili iwe rahisi zaidi mimi kuwapata?
Kwa ina maana kwa sababu ujue mimi nilikuwa na ratiba zangu zingine saizi. Eh bwana, ina maana hapo unanivunjia ratiba yangu, naenda tena kwenye ratiba yako wewe. Na huo ni mzunguko, ujue kuwatafuta, utaenda kwao utamkuta yupo, utaambiwa upo sehemu fulani, umfuate mpaka umpate. Process ni nyingi bro. Kuna kidogo kile namna gani vipi masuala ya Mondi yale sasa mpa eh bwana.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hii ni biashara.
Ndio.
Hii biashara ndani yake ina pesa. Na hizi pesa napata mimi, utapata na wewe kidogo, na hata dalali pia atapata. Kazi ambayo tutakaenda kuifanya ni wewe tu kuhakikisha kwamba dalali yupi mzuri ili biashara ifanyike haraka, angalau nawe upate maji ya kunywa.
Pendo. Pendo ipo vizuri. Pendo ndo kauza hii nyumba, ujue kamuuzia umama hii nyumba hii. Kuna nyumba moja kule maeneo ya Kinondoni alimuuzia Mwarabu. Kuna gorofa moja la Kariakoo lile lililovunjika lile. Pendo ndo aliliuza lile. Yuko vizuri kinoma.
Basi twende.
Basi sawa, twenzetu.
Wewe mshamba, nani kakwambia utoke uje huku?
Unasemaje? Sijakusikia.
Nani kakwambia utoke uje huku?
Ah, mimi siendi kuzurura. Nataka niende tu dukani mara moja afu narudi.
Nakwambieje wewe? Nani kakwambia utoke ndani ulete mareja zako hapo?
Ah, we kaka vipi? Mbona unielewi? Mimi nimekwambia siendi kuzurura. Nataka tu kuja hapa. Nikombe 2000 tu. 2000 kakaangu. Naenda dukani mara moja narudi sasa hivi.
Oya, sikia nikuelekeze, ili sio shamba la hela mjomba. Sawa? Ah, nenda ndani. Chap kwa.
Amna kaka, mimi nimeshakuelewa. Nikitoka tu dukani nakuja kupikia, najua una njaa, hata mimi pia nina njaa. Kwa hiyo nipe 2000 tu, 2000 kakaangu. Naenda dukani nirudi na kupikia. Mwenye njaa inauma.
Nenda ndani katulie. Bado siku kadhaa tu hapo wenyewe uolewe. Sisteri nimeenda kwake kuna mwelekeza maisha kule na nikanda mimi. Oya, we lazima uolewe. Nenda ndani chap.
Kaka, mimi na shida na hii 2000.
Nataka niende nikanunue vitu vyangu, si unajua tena kaka, mwisho wa mwezi huu mimi dada yako. Ni stili basi uwe hata mara moja moja kakaangu.
Baridi. Maana umeng'ang'ania ile buku mbili askari wangu utasema ndani ya uli. Wewe ndani si unakula humo ndani si unaishi utawala au vipi? Poa. Sio kaanza kuleta tamaa. Ukutana na shamba kakupa buku mbili wakaondoka na wewe. Sikia sasa hili teni. Naiona vizuri hili teni. Limesimama hili. Chukua buku mbili leta chenchi changu mtaani chap. Sasa wale wako zidishe. Wale wako ndelongi utaacha ndala utaenda mbio. Shika.
Ah, nimeshakuelewa kakaangu. Nichukue 2000 ninunue vinavyotaka mimi, alafu nichukue sigara tatu, si ndio? Nikuchukulie na kile kitumbi chako eh. Haya kakaangu, nakuletea.
We. Wewe mshamba, sijakwambia uchukue sigara babu. Sijakwambia uchukue mtungi. Nenda chukua mazigerezegere yako unaochukua, rudisha change. Mshamba eh.
Asa kaka, usitoelewa kitu gani? Haiwezi kurudia 8,000 hapa. Wewe unataka sigara. Sigara zako si zinauzwa 500. Aya, nikakuchukulia na hicho kidude chako kimoja hapa inarudi 5,000. Kaka, mbona unapenda kunifanya mimi mwizi?
Oh, askari wangu, tusibishane kama punda ujue. Utakula mbao sasa hivi. Sitaki mazingira yako unataka kunichukulia. Sitaki. Kachukua hicho unachochukua wewe. Rudisha chenchi yangu mshamba eh. Nenda. Oa vipi ankali? Oa sinakupa salamu mtoto wa kiume na tunashindwa kujibu salamu ya kiume mzee. Vipi hapo?
Fresh.
Oa eh. Avanye kwa mjomba wangu ujue maisha yako umekaa kizembe ujue afu sikuelewi. Vipi mjomba?
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Yote nimetoka mbali, mtoka mbali Yesu peke yake babu. Wewe umetoka mbali, umetoka mbali ndo nini? Oa, changanya miguu tembea basi.
Bro, samahani sana. Kama shida ndo hiyo. Nimetoka huko jua kali sana yani. Nimechoka ndo maana nikaona nipumzike walau kidogo tu hapa.
Si umeona sasa ushamba wako. Kwa hiyo askari wangu leo umekaa hapo umetikilizi mwenyewe umechoshwa na bahasha au vipi? Acheni kufagilia ushamba, huo ushamba maisha ya kweli mwanangu.
Yaani unaona hii bahasha hii? Humu ndani nimebeba vyeti vyangu vya maombi ya kazi bro. Jua kali kinyama yani. Ndio maana nimepumzika hapa kidogo walau kwa muda mchache tu alafu nitaondoka. Sio kwa ubaya ndugu yangu.
Uangalia hata miuni tunavyohangaika leo tunavyosangalai. Eh? Wewe unashindwa kuchukua mapuli yako matano ukachepa ile namna gani ukapita zako mtaani ukazungusha ukazungusha dakika za mwisho hata ile ukishinda liteni kwa siku una hasara gani kichau wangu? Wewe una familia kweli wewe?
Sasa mzee, kupumzika hapa na mambo ya familia kuna uhusiano gani? Mimi nina familia ndio maana nahangaika kwa ajili yao. Yaani nimekuja kukaa hapa nafikiria narudi vipi nyumbani. Nimemwacha mwanamke pale. Sina chochote, sijapata hata kazi yenyewe ambayo naitafuta. Sasa bro, unakuja kuniambia mambo kama hayo, kuna uhusiano gani ndugu yangu? Mimi nimepumzika tu hapo, wewe niache nipumzike kwa muda, nitaondoka.
Wewe mshamba kweli askari wangu, unahangaika sasa dakika za mwisho ungekaa hapo ungeona ile namna gani? Sikia nikuelekeze boy. Unavyoenda unaenda longi askari wangu, usituone kama hivi tunatembea na vipochi mchana kweupe mixa vishoka. Oa, si wenyewe tumesoma vile vile yani mpaka vitabu vimetukimbia yani. Oa, tuna madigrii yetu kitaani ujue. Tatizo lenu mshazoea ushamba mabishonyi. Mkishavaa visuti ile namna gani, mkienda na vibahasha kwenye maofisi mkiomba kazi mkikosa kidogo mnaona ile Kama ndo hamuwezi tena, oya. Nyie ndo mnakuja kuacha macho ya tatu nyie. Cheki bichi boy mwenyewe unashangaa ile namna gani midevu hiyo. We mpambanaji kweli wewe. Sikia babu, tusongee sana sasa hapo wenyewe. Mguu mimi nimeuelewa huo maisha ya kweli, sitaki hata kwenda sana kuongeongea namna gani.
Ah, ndugu yangu. Hebu kuwa na huruma basi hata kidogo bana. Sasa mimi nitakupaje kiatu changu? Maana mimi nitembee peku tena.
Oa, kata kwanza kauli, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sina udugu na wewe mjomba wangu. Mimi nataka mguu huo babu.
Oh, amani. Tusifikie huko bana ndugu yangu. Mbona mimi mtu napenda amani tu. Shida yote ya nini sasa?
Sikia sasa. Hapo wenyewe huruma sio malezi wala nini. Sikia ngebuku basi mimi jikatae nikachukue zangu mtungi ile poa. Tusongee sana. Chomole kibuku hapo utawala mimi jikatae.
Yaani mwanangu unavyoniona hapa, hata hiyo buku yenyewe ukiniomba sina. Yaani nimekuja kukaa hapa napumzika hivi, sio kwamba nimependa ndugu yangu. Sina chochote hapa. Nimemwacha mwanamke nimekwambia sijui hata ninavyorudi naenda kuongea naye vipi.
Ah, unaleta tamaa sasa mjomba wangu. Tukipita mfukoni kweli hamna buku.
Ruksa ndugu yangu. Ukikutana nao chukua.
Oa, nikipita mfukoni hamna buku.
Nakwambiaje? Yoyote utakayoikuta chukua ya kwako.
Mwenyewe bisho. Sasa sisogodo askari wangu wewe. Una hata buku mwanaume. Wewe mwanaume au washula wewe? Oa, fanya kazi babu. Kama unataka michongo ya kazi poa nitafute. Sema nini? Wenyewe siku zingine utembea na vichenchi mjomba wangu, mtaa utawala ujue. Sisi ombeni mtapewa ujue. Naelewana askari wangu?
Au nakuelewa.
Poa.
Witness. Kuna nini mdogo wangu? Mbona upo kinyonge sana?
Dada, mimi nimekuja hapa nina shida. Shida yangu kubwa mimi, kaka anisikilizi. Mimi hapa, mimi na mwanaume wangu nampenda sana, na yeye kaka anamjua. Lakini sasa kaka mwenyewe anakataa yule mwanaume ninayempenda mimi anioe, anataka yule anayempenda yeye ndo anioe. Lakini yote hayo dada, wewe ndo umetaka. Huja hata kutusalimia tangu ulivyoondoka, hujarudi.
Ina maana Juma amekuletea mwanaume na amekufungisha ndoa bila mwenyewe kuridhia?
Sijakusikia. Hebu ongeza sauti kidogo.
Nakwambieje? Juma ameamua kukuozesha mwenyewe bila kuridhia.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie tu, mimi yule mwanaume simtaki, na mwanaume wangu dada nampenda tena sana.
Kwa hiyo wewe huyo mwanaume wako unampenda na upo tayari kwenda kuanza naye maisha?
Sijakusikia. Hebu ongeza sauti kidogo.
Pole Witness, ila usijali. Kwa vile mimi dada yako nipo hai, basi nitahakikisha napambania haki zako.
Ah, kama ndio hivyo dada, vizuri, nimependa tena nimefurahi sana. Alafu nilikuwa nakuomba kitu dada yangu. Wewe hapo ndo nataka usimamie ndoa yangu, yani iende vizuri, maana kaka yangu yule ana tamaa.
Naona ile umeshindwa kukaza mtoto wa kiume. Umekuja mpaka mtani kwangu utawala Matembo, utawala 45 45 45 kwa heshima. Tell me my friend.
Unajua wakati nakuja nilikuwa sijajua kama nitakukuta wewe hapa.
Sikia bobu, tusiongee ukiwa umesimama nkali, wewe sio mbunge wala wewe sio mheshimiwa. Hiyo midevu yako hiyo, hayo majani tu. Keti chini hapo tuongee kiume. Chapu mjomba. Naona umekuja mtani kwangu sasa nkali, nikupatie mapuli ya ndumu. Sema nini sasa hapo wenyewe nakupa mipaka kwenye kazi. Kazi zetu hazitaki tamaa. Yaani ukipata hela moja kwa moja yani kwa mtu mzima unazileta tunagawana. Yaani wewe unakuwa kama sadari tu wa mtaa. Unarusha rusha huko kona kona, ukipata vichenchi njoo chini hapa mezani tunagawana. Hapo nakupa mapuli ya teni sasa. Sitaki mapepe.
Unajua ndio maana wakati nakuja hapa sijategemea kama nitakukuta wewe. Kwa sababu hiko unachokiongea hapo mimi sijakifikiria kabisa yani ndugu yangu. Mimi nimekuja na mada nyingine kabisa.
Sasa wewe kilichokuleta hapa nini mtaani kwangu mjomba?
Sawa. Iko hivi. Kuna jamaa wangu mmoja hivi amemwona mtu hapa. Namaanisha amemwona mwanamke hapa.
Huyo sisteri huyo. Sisteri huyo moja kwa moja kwa sisteri huyo. Kwa sababu hakuna mwanamke mwingine anaishi mtaani kwangu zaidi ya sisteri. Na hakuna pisi kali yoyote inayomzidi sisteri wangu.
Kama ni dada yako basi vizuri. Sisi tumemuona, tunahitaji kuja kumletea barua hapa. Kwa sababu hatuhitaji kumchezea, tunataka tuje kumuoa hapa.
Oa, acha kuendelea kwanza. Mnakuja mnaoa au mnataka kumchukua sisteri ile kinyonge? Mchele upo, mpunga upo. Sasampa zipo.
Baada kwa hiyo huna unachothamini chochote kile zaidi ya hela yani.
Mjomba, ushaeleweka. Kwanza kabla ya yote nikuulize swali, manake wewe ninavyokuona wewe. We nyanya kachumbari, hela hauna. Yaani wewe kitunguu swaumu tu. Sikia sasa mjomba wangu. Wewe mjomba wako ana hela au hana? Manake sio inakuja ile michongo namna gani sisteri anakuja kukaa sehemu wa. Manake kuna mshamba mmoja Sogodo alikuwa anataka kumchukua sisteri, nikaona da sio kweli. Sogodo hawezi kumchukua sisteri wangu wakati hela hana. Oya, si yenyewe maisha magumu unaona hapa. Jumba bovu hili. Sema utawala nataka shiki ground kupitia sisteri. Huyo mwanao mpunga nao hana.
Sasa iko hivi. Sisi tunakuja kumuoa dada yako hapa. Hatuji kununua bidhaa yoyote hapa ndugu yangu. Kwa swala la pesa tuachie sisi. Alafu nikwambie kitu kimoja sasa. Wewe achana na mimi kabisa. Lakini huyu anayekuja kuoa, ndugu yangu, wewe mwenyewe utafurahi.
Baridi tusongee sana nkali. Mimi najua alokutuma wewe kama kweli ana hela, lazima akugee chochote kitu. Yaani lazima akugee chochote kitu. Twende kwenye mtihani wa kwanza ngeteni. Mimi sitaki hata mapepe mjomba wangu, sitaki tamaa. Nichape teni kwanza mjomba. Wewe unasema mjomba ana hela, lazima akugee. Ya kwanza hiyo.
Wewe umesema teni wewe.
Nkali. Sikiliza sasa, hizo tamaa unazoleta wewe hazipo. Hizo hela mimi najua sio zako mjomba. Hizo hela umepewa, umetumwa uje huku kufikisha ujumbe. Nigee teni basi. Leta babu, shamba ni. Sema nini sikia sasa. Hapo nyecho kibuku basi ngee.
Acha mambo yako bwana. Sikia. Nitakuja kuleta barua hapa. Angalizo. Chonde chonde ndugu yangu. Sio mimi nimeshatanguliza hela hapo hivi kwamba ni uhakika naleta barua afu akaja mtu mwingine ukapokea. Bwana we.
Oa. Tusongee sana mjomba, tufanye vitendo.
Sawa, acha mimi nikuache basi.
Ina maana ulikuwa unataka kuondoka, si ndio?
Hapana.
Yaani unataka kuondoka bila hata kuniaga. Na leo ndo nimeamini kwamba wewe hunipendi.
Hapana. Siwezi kukukimbia mimi. Kwa sababu haya yote unayoyaona, yani mimi hapa nakupenda sana wewe. Na hili ndio kuonyesha kwamba nakupenda. Tayari hata hii nyumba mimi nimeshaiuza kwa ajili yako.
Unasemaje? Hebu jaribu kuongeza sauti ukiwa unaongea na mimi.
Yaani mimi nakupenda sana wewe. Na kwa kuwa kaka yako anataka pesa nyingi na mimi sina uwezo wa pesa, nimeona ni radhi niuze hii nyumba ili nikakulipie mahari.
Unasemaje? Sikusikia, alafu wewe shakuona. Sasa hivi umepata mwanamke mwingine unayependa zaidi yangu mimi. Maana haiwezekani. Unataka kuondoka, umebeba vilago vyako unaondoka, kwa nisingepita nisingekuona, si ndio?
Nisikize kitu moja nikwambie mpenzi wangu. Najua unafahamu fika kwamba wewe na mimi ni kitu kimoja. Na hata moyo wangu unakupenda sana wewe. Na kwa kuwa kaka yako yule, kaka yako wewe yule alikuwa anahitaji pesa nyingi, na mimi sina uwezo wa pesa. Biashara zangu mwenyewe unafahamu. Nikaona ni heri niuze hii nyumba nipate pesa kwa ajili ya kwenda kumpa kaka yako ili niweze kukuoa wewe.
Alafu wewe mbona wanaume muongo sana wewe? Eh? Wewe mbona muongo muongo wewe kaka, umeuza nyumba saa ngapi?
Hii nyumba nina siku ya pili sasa nimeiuza. Na hapa nilipo nina pesa ziko kwenye simu yangu. Nataka tu nitoke hapa nimtafute wakala nikatoe hizi pesa ili nikamkabidhi kaka yako ili mimi niwe na amani katika maisha yangu.
Alafu nikwambie mara ngapi uko unaongea na mimi wewe unajikaza kwa hiyo sauti yako? Eh? Mimi sijakusikia, naona tu unaongea ongea vitu ambavyo havieleweki.
Moyo wangu hautamani kabisa kuwa mbali na wewe. Na hata macho yangu hayana mwanamke ninayemtazama kwa upendo na kunipendeza kama wewe. Hivyo basi, hizi pesa nilizozipata kwenye kuuza hii nyumba na kwenda kumpatia kaka yako ili nikumiliki wewe, nikuoe.
Ah, hapo ndo nimekuelewa kidogo. Alafu naomba nikushauri kama mpenzi wangu. Kakaangu mimi yule ni kibaka. Kakaangu anapenda hela, ni mwizi. Kwa hiyo hapa ninachokuomba, naomba twende mbali tukakae. Mimi hapa nilipo nimetoka nyumbani, sitaki tena kurudi. Yaani hapa nilivyokuja ndio nimekuja mazima. Tukatafute nyumba tukae.
Sawa, nimekuelewa. Sasa uko serious tuondoke?
Unasemaje? Sijakusikia. Hebu jaribu kuongeza hiyo sauti yako.
Yaani nasema hivi, wewe umeridhia kwenye moyo wako tuondoke pamoja?
Mimi nakupenda. Nakupenda sana na nipo tayari tuondoke wote.
Okay, basi twende.
Ah, twende.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali.
Nipende wala sijali. Hey, nami naahidi, nami naahidi yae, chaguo langu ni wewe, chaguo langu ni wewe.
Karibu. Sijui nikusaidie nini?
Asante Pastor. Samahani. Jana nilikuja kwako, nimekuta mlango umefungwa. Nilibisha sana hodi, lakini nikaona kimya. Samahani kwa mara nyingine. Mimi nina matatizo. Na matatizo yangu haya watu wamenielekeza kama unaweza kunisaidia, na ndio maana nimekuja kwako.
Okay. Umesema una matatizo.
Ndio.
Lakini nikiangalia sasa hivi ni muda wa kupumzika sasa.
Ni kweli Pastor, nimeshindwa kulala kutokana na matatizo yangu. Ni vyema ungenipa nafasi, then nitakwambia kila kitu. Yaani mimi naona mambo ya ajabu ajabu tu usiku, na kuwa silali, naota mandoto ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia kulala kwa usiku wa leo. Kwa hiyo nahitaji maombi Pastor.
Okay. Kwa sababu maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa, wenye kusumbuka na mizigo ya dhambi, mimi Bwana nitawapumzisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tuko hapa kumwakilisha yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya changamoto zetu na matatizo yetu. Kwa hiyo tupo katika muda unaofaa na muda usiofaa. Siwezi kukuacha uendelee kuteseka na hizo ndoto mbaya. Ingia tujikabidhi mikononi mwa Bwana.
Aya, asante.
Unaweza ukasimama ili tujikabidhishe mikononi mwa Mungu kwanza.
Sawa.
Ni wakati wa kwenda kujikabidhisha mikononi mwa Mungu, lakini kabla ya hapo, naomba nikupe neno moja la matumaini. Maandiko yanasema, yeye ndiyo ngome yangu na uzima wangu, nimwogope nani? Hakuna wa kumwogopa. Hata huyu ibilisi mwenyewe akilisikia jina la Yesu anatetemeka na falme zake zote zinaishiwa nguvu. Na kusihi uende kuamini kuwa hapa tunavyokwenda kufanya maombi, kuwa Mungu atajibu haja ya moyo wako, ataliondoa tatizo lako. Kwa hiyo weka imani thabiti na utapokea uponyaji. Haleluya. Fumba macho tuombe. Mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka. Ni muda na wasaa mwingine na kwenda kumkabidhi binti huyu mikononi mwako. Ribo sikaramu yake. Amekuja na changamoto zake akidai kuwa anasumbuliwa na ndoto mbaya, na ndoto ni ishara mbaya ya kishetani juu ya kuwawinda na kuwatafuta watumishi wako. Ribo sikaramu yake. Sasa mimi ninakataa kwa uwezo ulionipa, ninakataa kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, nikisimama kukuwakilisha wewe Yesu Kristo mahali hapa na kwenda kumkabidhi huyu binti mikononi mwako. Ribo sikaraboika. Father in the heaven, I allow fire to penetrate this body. Jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na nguvu za giza, ninakwenda kinyume na nguvu za mapepo na nguvu mbaya za kishetani. Haya. Ribo ribo sikarabo sikaribo sikarabo. Sido kwa jina la Yesu Kristo.
Moto wa Kristo kaingie ndani ya huyu binti na kufanya marekebisho na ukapenetrate ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, na ukafanya operation kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa agano la kale, wewe ni Mungu wa agano jipya, ushindwe na jambo lolote. Moto! Haleluya. Wewe shetani ambaye unamsumbua huyu binti na kuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, shindwa, ukamwachia huyu binti akawe huru katika vifungo vyote alivyofungwa na mwovu ibilisi shetani. Oh, yeah. Mungu wewe unaweza kufanya operation. Kama ulimfufua Lazaro kutoka kaburini, basi ushindwi kumponya huyu binti katika tatizo alilonalo. Asisumbuliwe na ndoto mbaya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita falme zako zikasimame naye mahali hapa leo kwa jina la Yesu Kristo. Shindwa pepo. Ribo ribo sikarabo yeke. Naona utukufu wako Bwana unashuka kutoka mbinguni. Uwepo wako Bwana unajidhihirisha mahali hapa. Shindwa shetani kwa jina la Yesu. Kama ni pepo la nyoka likaondoke. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mawio ya miguu yake, ninakemea kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana ulikufa pale msalabani, kwa sababu kifo chako kinaashiria uzima. Basi ninakwenda kuamuru uzima ndani ya huyu binti. Ribo ribo sikaramo yeke rika kakaka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Naona plani yangu sasa inaenda kukamilika. Kwa kile nilichokipanga kwa muda mrefu. Yaani leo naona namaliza kila kitu. Kuisha habari. Nakata mchuzi wa fitina leo. Pastor Obero, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nakutafuta kaskazini, mashariki, magharibi, kusini pia. Lakini leo nimekupata, umeingia kwenye mtego wangu kiulaini kabisa. Nitafurahi sana endapo nikikupata. Nitafurahi sana endapo likikamilika hili. Kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye nina hisia na wewe. Yaani kiufupi nakupenda sana Pastor Obero. Na imani nitafurahi sana nikiwa karibu na wewe. Hii plani yangu B sasa inaenda kukamilika.
Pastor Obero. Pastor Obero. Samahani Pastor. Nimejikuta nashindwa kulala peke yangu kwa sababu zile ndoto bado zinajirudia kichwani mwangu. Kwa nilikuwa nahitaji tena maombi Pastor.
Lakini pia samahani na mimi kwa sababu nimekupeleka chumbani kwangu bila ruhusa yako. Ila ni kwa kuwa niliona umelala hapa muda mrefu, ndio maana nikaamua nikupeleke chumbani kwangu, kwa kuwa nisingeweza kuruhusu uende nyumbani ukiwa katika hali ile. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Haina shida Pastor. Wewe usijali kwenye hiyo. Kuwa na amani tu.
Anyway, ukiwa na imani kila jambo linawezekana. Kwa hiyo wewe imani yako ielekezee kwa Mungu. Hakuna kitu anashindwa yeye. Basi ngoja tuendelee kuomba ili hizo ndoto zisikusumbue tena.
Sawa Pastor, haina shida.
Haya. Thank you Jesus Christ. Thank you for the midnight and the second chance to pray for you. Kwa sababu kila wakati ni sahihi kwako, hakuna wakati ambao sio sahihi kwako. Mungu, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, hujawahi kufeli, hujawahi kushindwa na jambo lolote. Hata manabii wako hawakuwahi kushindwa na jambo lolote. Na kwenda kuvunja na kuamuru hizo ndoto mbaya juu ya binti huyu zikashindwe kwa jina lako Yesu Kristo, zikatoweke kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ushindwe na jambo lolote, hujawahi kushindwa na kitu chochote hapa duniani, hata mbinguni pia. Bwana Yesu, wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye uzima wetu, wewe ndiye chumvi, wewe ndiye maji ya uzima. Jina la Yesu Kristo ninakwenda kuamuru hizi ndoto mbaya zikashindwe na zikaliki kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na hujawahi kushindwa na jambo lolote. Ndani ya jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen. Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe binti, naona haupo serious na haya maombi. Kwa hiyo nakuomba uondoke nyumbani kwenu sasa hivi.
Hamna Pastor.
Sihitaji kukuona ndani kwangu.
Naomba unisikilize kwanza. Ili
Niache! Wewe binti, inaonekana hapa hujafuata maombi na kuna kitu kingine unakifuata. Sasa nakuomba uondoke mara moja uende kwako.
lakini Pastor, sasa hivi naona muda umeenda sana. Alafu ukiangalia huu ni usiku, alafu mimi ni mtoto wa kike. Nilikuwa naomba unistiri kwa usiku wa leo. Kesho nitaondoka.
Kwanza weka hiyo nguo yako, vaa vizuri hiyo nguo yako.
Naomba unistiri kwa usiku wa leo Pastor. Naona usiku umeenda sana.
Kama unataka nikustiri hapa nyumbani kwangu leo, ingia chumbani na ulale. Asubuhi itakapofika uondoke. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Tumeelewana?
Ndio.
Aya, nenda ndani.
Hivyo mimi ndo ninavyopenda kwako. Unajua Witi, wewe ni mwanamke mzuri sana, na ndio maana nimepambana sana ili mimi nibaki na wewe. Si umeona namna ambavyo tumefanya shopping, nimekuvalisha na umewaka kweli kweli yani. Hivi unajua kwamba umependeza sana
Alafu najua mimi nakwambiaga kila siku, uko unaongea na mimi, jaribu kuongeza sauti yako, lakini hata unielewi. Sijui labda tatizo gani.
mpenzi. Umeona hii cheni, hii nguo nyeusi na wigi ambalo umevaa, yani umemechisha sana kiasi kwamba mimi napenda kila siku uwe kama hivyo. Umeipendeza sana kwenye moyo wangu Witi.
Unajua sijakuelewa kabisa. Yaani umeongea lakini sijakuelewa hata kidogo. Hebu jaribu kuongeza sauti yako.
Kuna mpango ambao nimeuandaa. Huo mpango, kuna jamaa nimemtuma apeleke barua kwenu, na kwa kuwa kaka yako ni mtu wa tamaa, hatojua kwamba mimi ndo nakwenda kupeleka ile barua. Na pia jamaa nimemwambia kabisa asije akanitaja kama ni mimi, ili mpaka siku nitakapokuja kufunga ndoa na wewe ndo ajue kwamba mimi ndo naenda kuoa. Kwa hiyo Mungu akileta neema zake na mpango ukakamilika, basi tutakwenda kuwa mke na mume.
Sawa, nimekuelewa. Kuhusu watoto wala usiwaze. Mimi nitakuzalia hata watatu ukitaka.
Nikisema mambo itikia poa, mambo poa, mambo poa. Nikisema mambo itikia poa, mambo poa, mambo poa, mambo poa, mambo poa, mambo poa. Nikisema mambo itikia poa, mambo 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 poa. Wasema nini? Sikia sasa, tulia mjomba, usimtie mawenge. Tuliza nyama chini. Oa, kisela ni kiuni, tunachana hivi sasa.
Ongea mjomba.
Sikiliza koro hapo. Mambo mengi walisema kama siendi shine, ikiwaka gita rafiki ya keleni kama porojo nikishasikia japo navumilia, kuna kipindi naumia kama kusakwa nishasakwa sana ili nipate hela na sio kujulikana. Dunia inateleza kama mboga ya bamia. Mungu bariki sisi, bariki Tanzania. Kama sarafu na Costa geruka, ona kumesha kucha ndo wanakumbuka shuka, kuna sependa kwa juu limani machozi na nilenga nikikumbuka zamani, nalipa hela na gia klabu kuchana.
Tupe burudani mjomba.
Hii oa, tulieni babu. Hii simu inaopigwa ya mtu mzima. Naweza likawa ni dili la maana, naendeleza kuimba imba ngoma nyenye hata muungi. Mnakula burudani, mnatikisa vichwa tu kama kobe askari zangu. Si umeona za simu ya hela tunaweza tukaishi kibabe hapa maskani hii. Tulieni sasa, mtu asiongee hapa mjomba. Oa, tulia babu sasa, mbona nataka kuongea ongea mjomba? Tulia. Oa, vipi hapa nkali? Mtu mzima hapa naongea. Mtu mzima naongea hapa, namaanisha yeye tano hapa, mtu mzima chereko. Unasema? Sasa sikia. Nasemaje? Hayo mazingira mjomba wangu, mambo hata sio mengi wala nini mjomba wangu. We kama tunamaliza kisira kigwa ntamani kiuni baridi poa. Sikia Sakolo ankalu, usonge sana mjomba. Nisikilize, usonge sana. Sikia. Hayo mazingira mjomba wangu nyesi simemolewa sisteri utawala nikashafaa.
Namaanisha hivi, kama ni mchongo wa pesa mjomba wangu haina haja ya kukutana. Au vipi mwanangu nasema? Haina haja ya kukutana mwanangu. Si unajua zile. Wewe tuma mchongo wa pesa kwenye simu yangu tutamalizana kiume. Sisteri yupo mtaani pale mjomba wangu. Wewe kama utaenda kumchukua baridi poa. Ankari, mambo yasiwe mengi, sio songee sana mjomba, fanya vitendo, tuma mpunga wangu hapo ile niishiishi na masela zangu hapa ile tuishi utawala. Wewe tuma hela mjomba. Baridi. Muona sangari ingia cha mpunga mjomba wangu. Hapo wenyewe sijaelekeza ujue maskani leo ndo nilikuwa na yeye naanzisha ngoma nije kuwacharazia wanangu, si unajua zile. Au inapingwa?
Haipingwi.
Kuna mtu anapindisha.
Hapindishi.
Mjomba, sister yako unamuozesha?
Tulia sasa mjomba, mbona unaongea kama ndo unajua sana?
Hiyo ndoano.
Wewe ankari, acha domo mjomba. Mbona kwa kama Khadija Kopa. Sikilizeni Sakuru mjomba wangu, hapo wenyewe sisteri si unajua mchongo. Tulia tulia.
Mjomba, simu nyingi mbona?
Oa leo chiliko hauni. Leo chiliko. Oa wewe nani?
Toe tena tumalize.
Oa wewe. Wewe manke. Leta kizima kwanza. Oa hapo wenyewe tunatembeza kizima kwanza.
Sawa.
Leta bapa sima.
Wa Pogo, sikilize kwanza. Nimesikia kama habari ya mchele, mtu anaolewa, nataka mpunga.
Oa hapo wenyewe kwamba wewe sikizeni sasa. Oa mambo ni shende, mambo ni shendere, mambo ni shende.
Shende. Shende.
Inapingwa?
Haipingwi.
Mtu anapinga?
Haipingwi.
Oa amna kupindisha wa mangi. Leta kizima.
Lete kichupa wewe.
Oa wewe mjomba, cha kuagizia unagizia unatoa hela wewe.
Sasa sister yetu kanaolewa tena, si leo siku ya burudani kufurahi.
Wewe sogo. Oa wewe mjomba, tulia baba. Oa mangi. Leta kizima mjomba. Oa tulizeni mapepe leo mpaka chai. Leo mpaka chai.
Mpaka chai.
Fresh mpaka chai.
Mpaka chai.
Mpaka chai. Tulia, naona mangi anachelewesha mzigo.
Mbona kama umekasirika? Salama kaka, vipi?
Halo.
Kaka nakusikia.
Kwanza nipende kukuambia kwamba ni hongera sana.
Asante. Niambie.
Napenda kukuambia kwamba nimeshafanikisha kila kitu, yani namaanisha kwamba huyo kaka na binti nimeshampatia kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini nipende kukuambia kitu kimoja, sawa? Kama wewe mwanamke unampenda kweli, naomba upende kwa yani sitotamani leo kesho unanipigia simu ananiambia kwamba mmeshaachana,
Ndio.
kwa sababu Maupa, ndugu yangu, wewe ni mtu mzima hapo ulipofikia, na wewe unashikilia majukumu.
Naam.
Hivyo basi nipende kukupongeza tu kwamba hongera sana, umepata mwanamke mzuri ambaye anakupenda sana kwa dhati.
Ndio.
Lakini pia hakikisha kwamba ile mission niliyoifanya mimi na wewe isigundulike haraka sana mpaka utakapopatia wewe mwanamke ujauzito.
Basi sawa kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunipambania kakangu.
Basi sana.
Haya, naam.
Nikutakia siku njema.
Asante nawe pia.
Mdogo wangu hasikii sauti, lakini moyo wake unaumia. Anapenda kwa machozi, anatabasamu kwa majeraha. Jamaa masikini muuza madafu, Ana roho safi kuliko wengi, lakini dunia inamkataa kwa sababu hana kitu. Moyo unalia kimya, hakuna anayesikia. Mapenzi yanapigwa marufuku kwa kosa la kuwa masikini. Anampenda bila sauti, anamwona kwa macho, lakini mimi kaka yake nimekuwa kizuizi cha furaha yake. Nilidhani nalinda heshima, lakini nimeua ndoto. Nilidhani nafanya sahihi, lakini macho yake yanalia. Kiziwi, lakini ana hisia. Upendo hauhitaji masikio. Kilio chake hakisikiki, lakini mbinguni kinasikika. Moyo unalia kimya, hakuna anayesikia. Upendo si kosa, lakini umaskini ni hukumu. Kama ningeweza kurudisha muda, ningesikiliza moyo, hata kama kuwa na sauti.